MCL Digital.
Wakazi wa Kibaha mkoani Pwani wameiomba mahakama mkoani humo kutotumia wiki ya sheria pekee kutoa elimu ya masuala ya kisheria kwa jamii na badala yake iweke utaratibu wa kutoa elimu hiyo mara kwa mara ili kuwawezesha wananchi kutambua haki zao za msingi pindi wanapokutana na changamoto za kisheria. Wamebainisha hayo Januari mosi mwaka 2020 wakati wa uzinduzi wa wiki ya sheria uliofanyika mjini Kibaha na uongozi wa mahakama ya hakimu mkazi wa wilaya hiyo wakishirikiana na wadau mbalimbali wa masuala ya kisheria.
Ali Marekano, naona ni haki kutoa elimu mara kwa mara kabla haijafika siku ile mtu anapata tatizo alafu hajui haki yake anzie wapi. Na kwa kufanya hivyo itamsaidia mtu kama anapata tatizo hilo ajue haki yake, ili pa kuanzia ajue wapi anaanzia. Naona kwa hiyo elimu ya mahakama hii ni haki zaidi mtu kuipata mara kwa mara akiwa huku uraiani.
Hakimu mkazi wa mahakama ya wilaya Kibaha Joyce Mkoi amesema kuwa kutokana na kauli mbiu ya mwaka huu katika maadhimisho hayo inayoendana na masuala ya uwekezaji na biashara, wameamua kuanza kutoa elimu kwa wafanyabiashara ili waweze kutambua haki zao.
Tunaona kuna wafanyabiashara kadhaa ambao wako hapa wanafanya biashara zao, lakini unaweza kukuta katika wengi wao ambao waliokuwa hapa hawajui chochote kuhusiana na sheria. Na ukute kuna wengine hawajui hata kama kuna sheria ya biashara, kwamba labda inapotokea nimeingia mkataba na mtu fulani, alafu huyo mtu labda nimeingia mkataba naye wa kimaneno, alafu huyo mtu imetokea kwamba hajatimiza kama kile ambacho tulikubaliana kwenye mkataba, yeye hajui akimbilie wapi, anajua tu kwamba basi nishadhulumiwa, hana sehemu ambayo anaona atapata msaada. Lakini kwa kupitia elimu hii, kwa kupitia uzinduzi huu, lakini elimu tutakayotoa watu, I mean wafanyabiashara wa hapa na wote ambao watakuwa wamefika hapa wataelimika na watajua kabisa kwamba kumbe hata sisi wafanyabiashara tuna nafasi ya kufika mahakamani na kusikilizwa.
Wakili wa serikali mwandamizi mkoa wa Pwani Emmanuel Maleko amewataka wananchi ambao wamekuwa wakihitajika kutoa ushahidi kwenye mashauri mbalimbali kuacha utaratibu wa kukwepa kufika mahakamani kwa hofu ya namna yoyote, badala yake wahudhurie na kutoa ushahidi ili kuwezesha kesi kukamilika kwa wakati.
Hasa wenzetu ambao ni wananchi sasa, ambao wao wananchi ni wadau nao wa mahakama, ambao ndio mashahidi, wakati wanapohitajika kama mashahidi basi wafike kwa wakati, wafike kwa wakati. Lakini pia inapotokea changamoto ya pesa isiwakwamishe. Serikali ambapo imeshakwisha kuweka huo utaratibu wa kuwalipa mashahidi, ni lazima wanalipwa. Haki yao iko pale pale. Itachelewa lakini lazima wanalipwa.
Naye afisa huduma za uangalizi kwa watu wanaotumikia kifungo cha nje mkoani Pwani Subira Majengo amesema kuwa uhaba wa watendaji wa idara hiyo hapa nchini ni moja ya kikwazo kinachochangia kufanya kazi kwa ugumu, hivyo ni vyema serikali ikaangalia uwezekano wa kuongeza idadi ya watumishi.
Tatu, lakini angalau ni kwenye makao makuu tu ya mikoa, wilayani imekuwa changamoto. Kwa hiyo wananchi wengi bado tunasema hii taarifa haiwafikii ipasavyo. Lakini kupitia siku kama hizi, siku ya sheria namna hii, tunapata wasaa wa kuwaelimisha wananchi wengi kwa wakati mmoja, ambao wanaweza kuwa wajumbe huko wanapokwenda, wakaeleza angalau idara ina kazi gani.
Kwa upande wake, kaimu kamanda wa TAKUKURU mkoa wa Pwani Sadiki Nondo amezitaka taasisi zinazohusika na masuala ya uwekezaji kutojihusisha na vitendo vya rushwa pindi wanapotoa huduma kwa wananchi ili kufanikisha malengo ya serikali kufikia uchumi wa viwanda.
Sisi wito wetu kwa TAKUKURU ni kwamba hizi taasisi kuhakikisha kwamba wanawahudumia wananchi pasipo kutoa rushwa, pasipo kudai rushwa, pasipo kuwakwamisha. Na kwa upande wa mahakama, ninachoweza kusema tu ni kwamba kesi zote ambazo zinahusiana na masuala ya biashara na masuala ya uwekezaji ni vyema zikasikilizwa kwa wakati ili haki iweze kutendeka na hatimaye watu wakapata haki na wakaweza kuendelea na kazi zao za uwekezaji.
Subscribe MCL Digital.